National Treasurer Abundance Mutisia, and our National Chairman.
Waziri Githae kwa mara nyingine tena hakuwasili mbele ya kamati hii ya Bunge kuhusu masuala ya elimu na badala yake alituma ujumbe kupitia kwa barua kuwa apewe hadi Jumanne juma lijalo kwa vile maafisa wa wizara yake walihitaji muda kushauriana zaidi. Barua iliyosomwa na mwenyekiti wa kamati hii David Koech.
Regrettably, the minister will not be able to attend the meeting on 12th September 2012 at 11 a.m., as we need more time to consult internally in government on this matter.
Ni suala ambalo linazua utata huku wanafunzi wakibaki kuumia wasijue nani wa kuwasaidia. Na hili ni jambo pia ambalo hata kamati hii pamoja na washikadau katika sekta ya elimu hawakulichukulia rahisi, kwani waliona kuwa serikali na hasa Wizara ya Fedha inazembea katika kushughulikia suala hili la mishahara ya walimu.
I take note of the fact that maybe there's some bit of insensitivity on the matter from government, given the magnitude of the matter before us, aware that our children are home for 2 weeks now, and if we allow this meeting to take place on Tuesday, next week it means our children will be home for another 1 week.
They cannot say they are consulting when they are just dilly-dallying and delaying tactics as the Kenyan children continue to suffer.
Hata hivyo, mkutano huu wa kamati ya Bunge kuhusu masuala ya elimu uliendelea, lakini kidole cha lawama pia kilionekana kuelekezwa kwa Wizara ya Utumishi wa Umma.
The same Treasury allowed Dalmas, as my colleague has said, to award salary increase to the civil servants. At that moment, the Treasury did not consult. I believe they did not consult.
Waziri wa Elimu Mutula Kilonzo, ambaye wakati wa mkutano huu alionekana kujadiliana na mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion, alitaka wanafunzi warejee masomo hapo kesho,
Subject to what your findings are, I would like to speak very firmly, very loudly, that Tuesday 18th, as far as I'm concerned, is too far. I would have preferred Kenya's children to go back to class tomorrow.
jambo ambalo lilipingwa vikali na KNUT wakiongozwa na mwenyekiti wao Wilson Sossion.
If the Minister for Finance feels he will have an answer Tuesday next week, we will go on with the strike until that time.
Mbunge wa Makadara Mike Sonko naye anapendekeza wabunge wajitolee kuchanga kutoka kwa mishahara yao ili kuchangia kuwapo walimu nyongeza ya mishahara ikiwa serikali imeshindwa kufanya hivyo.
Kwa hivyo mimi napeana changamoto kwa rais, kwa waziri mkuu, tafadhalini walimu waongezewe mishahara, warudi kazini.
Ni wazi kuwa imekuwa vigumu kusuluhisha swala hili la mgomo wa walimu, lakini wanaozidi kuumia ni watoto wasio na hatia na wanaotegemea kuwa viongozi wa kesho. Joseph Kang'ethe, Citizen Nipashe, Nairobi.